Kuwa makini dada. Unawaza wapi?
Samahani, akili ilikuwa mbali kidogo.
Sawa, siku nyingine tutakuwa makini.
Sawa, asante kwa kuniokoa.
Ni mrembo.
Samahani kwa kuchelewa.
Wewe.
Baada ya Kelvin kuweza kufika pale bichi na Loveness, sehemu ya mwisho tuliishia kwamba Kelvin alikuwa anamwambia Loveness kwamba anampenda, na kisha Kelvin akamwambia Loveness, tafadhali naomba usinikatae, nitaumia sana kwenye moyo wangu, kwa maana nakupenda toka ndani ya moyo wangu na nakupenda kwa roho yangu yote na nguvu zote, kwa hiyo naomba usiweze kuniacha. Loveness akajibu na kumwambia kwamba mimi tatizo sijasoma si. Kelvin akamwambia sio hivyo, naomba unikubalie. Basi Loveness akamwambia Kelvin, nakupenda pia Kelvin, asante kwa kunipenda, maskini kama mimi ambaye sina chochote sina lolote, asante sana Kelvin. Basi Kelvin akanyanyuka na kuweza kumkumbatia Loveness na kumwambia nakupenda sana, na ikiwezekana natamani uje kuwa mke wangu na mama wa watoto wangu. Basi mahaba yanaendelea huku akiwa wamekumbatiana. Hao watu walikuwa wanapendana sana. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta mke wa Dennis, Bibi Erati, alikuwa tayari ameshika ile bahasha. Alipofika nyumbani akawa anaitaka kuitia kwenye drawer, lakini akawaza kitu. Baada ya kuwaza hicho kitu akaona nikiiweka katika hii drawer inaweza ikaleta shida. Basi akaichukua akaenda akafunua mto wa sofa. Alipoweza kuufunua akaiweka, kisha akaitoa na kaishika mkononi, akaona vyote ninavyotaka kuvifanya ni visanga tu, inaweza kaniletea shida, lakini ile bahasha na nini? Akaichukua na kwenda nayo chumbani. Huyu itakuwa kuna kitu anakipanga. Usiache kusubscribe, tunaomba support yako. Basi huku sasa tukija usiku ukawa umefika, Loveness na Kelvin wakawa wanarudi zao nyumbani taratibu, huku wanapiga zao stori za kimahaba ambayo unajua kama tunavyoelewa siku ya kwanza inakuwaga inanoga sana. Basi tukija huku sasa tunamkuta Mama Kevi akawa ametulia zake na mwanae Kendi sebuleni, lakini Mama Kevi akaanza kuwasha moto na kuanza kusema hivi, huyu Loveness ameenda wapi mpaka usiku? Lakini Kendi akamwambia, mama, yule ni mtu mzima. Mama Kevi akamwambia, we hata wewe nilishakwambia tabia za kuweza kutembea usiku mimi sizitaki. Kwa hiyo kitu ninachokwambia uwe makini, dunia imeharibika. Kendi akamwambia mama yake, yani Loveness anapambana kutulisha sisi familia ya mzee Malo na bado tena unataka umbanebane, labda huko alikoenda ndo kaenda kutafuta kibarua cha kuweza kutufanya sisi tuendelee kuishi. Kwa nini lakini mama? Kendi akanyanyuka na kwenda zake chumbani, akamwacha mama yake sebuleni peke yake. Basi alipoenda zake sebuleni chumbani, Mama Kevi alikuwa amebaki zake sebuleni, na alipobaki tu akawa anajisemea mwenyewe peke yake, yaani hao watoto, huyu naye toka ameondoka amerudi, sijui amekuwaje sasa hivi, yaani amekuwa na kiburi na kisirani cha ajabu, hata sielewi nini sababu. Mama anaongea kwa vina, na huyu Loveness hawahi kurudi. Oho. Basi nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunaomba support yako. Asante. Basi sasa hawa wawili waliokuwa wanapendana na kutokuambiana kwa muda mrefu leo wameambizana. Basi wakawa wanarudi nyumbani huku wanacheka na kuchekeana kimahaba. Basi walipofika tu hapa, Loveness akavuta mkono wake na kumwachia Kelvin. Kisha Kelvin akaanza kumuuliza, kwa nini umeniachia? Vipi?
Loveness akamwambia, wewe huoni tumefika nyumbani? Kwa nini unataka kila mtu ajue? Kelvin akamwambia, yani jinsi nilivyo na furaha, natamani dunia nzima ijue kwamba wewe ni mpenzi wangu sasa. Loveness akamwambia, nahitaji tufiche na wala usinifate, naingia ndani baada ya dakika 5 uingie. Basi Kelvin akawa analalamika, mbona hujanikisi sijui na nini. Basi Loveness akamwacha Kelvin na kuingia zake ndani. Kelvin akawa anasema, huu ni uonevu sasa. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta ndugu yetu Dennis ametulia na mpenzi wake pale nyumbani, mke wake Bibi Herati. Basi akamwambia, vipi mbona ukaenda zako huko ukapotea? Dennis akamwambia, nilikuwa naweka mipango sawa ili tu kuweka mambo vizuri yakae, Mr. Gamba na mke wake wanarudi. Nilikuwa nawafanyia maandalizi ili wafike salama. Okay. Bibi akamwambia, weka na mipango mingine yote sawa ili kila kitu kiende kwa wakati. Dennis akakubali, lakini hapa sasa tukija tunamkuta Bibi Loveness ameingia zake ndani na amefunga mlango akiwa ameegemea mlango, ajui hili wala lile. Anacheka tu, anatabasamu. Mtoto akikupenda lazima utapendeka. Inaonekana alikuwa anaisubiri hii nafasi kwa muda mrefu sana. Hawa watu walikuwa wanapendana, lakini Loveness hakutaka kuonyesha chochote. Mwishowe akaona amemkuta, basi akanyanyuka na kutaka kwenda zake ndani. Alipofika tu karibu na mlango wa koridoni, akakutana na huyu mama. Loveness akarudi nyuma kwa uoga na kutetemeka, na huyu mama akamuuliza, akamwambia, unatoka wapi usiku? Loveness akachekecha akili na kumwambia, rafiki yangu aliniambia kuna kazi, kwa hiyo ndo nikaenda kuangalia kazi yenyewe, lakini ni ya baa nikaiacha. Basi mara wakati wanaendelea kuongea, Kelvin akaingia. Alipoingia akaambia, vipi jamani, mbona mpo hapa? Mama Kevi akawa anamwangalia tu Kelvin, akuongea kitu kama kwa sekunde 5 hivi, kisha akamwambia, umeanza kutembea usiku na sijui unataka kuniletea janga gani hapa sasa hivi. Kelvin akawa anamwangalia mama yake, akakosa jibu na kutaka kuwa na jibu la haraka haraka kwa sababu inawezekana angejibu vitu vya ovyo. Basi akawa ametulia tu, na mama Kevi akaondoka zake alipomwambia unataka kuniletea janga gani sijui. Basi hapa akawa amebaki Loveness na Kelvin. Love anamwambia, wewe naye si nilikwambia baada ya dakika 10 ndio uingie? Kelvin akamwambia dakika 5 ulisema. Loveness akamwambia si ungejiongeza? Haya, ngoja nikaandae chakula ili nilete tuje tule, inaonekana una njaa. Kelvin akamwambia ndio, nenda kaandae ulete tule. Basi Loveness akawa anamwangalia kimahaba Kelvin. Kelvin anamwambia mbona uendi? Mbona uendi? Loveness akamwambia sawa, nitaenda. Nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunaomba sana support yako. Basi hapa sasa leo Bibi Herati alimkuta Dennis akiwa amelala. Akamvizia na kwenda kuchukua laptop yake ili tu aangalie huyu Rati ana mpango gani. Je, kweli yuko safari moja na Dennis? Hapa kuna kitu kitakuwa hakipo sawa. Rati inaonekana ana mpango mzuri sana na Kelvin, na inaonekana tayari ameshavutiwa na Kelvin. Basi akaikagua laptop ya jamaa na kuona kitu, kisha akairudisha. Alipoirudisha na yeye akawa amekaa. Nawaza Dennis sio kwamba ameweka mtego au ni kweli amelala. Tutakuja kuona kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hao wawili. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii movie ukitaka kuiangalia full unaenda kwenye Donta TV utaiona movie yote full. Asante. Basi hapa sasa tukija tunamkuta bibi anamwamsha ndugu yetu Dennis. Anamwamsha Dennis, Dennis amka tukalale ndani. Dennis akaamka na wakanyanyuka kuelekea chumbani. Basi tukija huku sasa, huyu bibie baada ya kutoka sebuleni na kuja hapa chumbani akaanza kulia, kisha akisema, nilikupenda kwa moyo wote, nilikupenda kwa moyo wa dhati kabisa, na sijui kitu gani ambacho kimekufanya unifanyie hivi. Je, haya maneno namwambia nani?
Hapa kuna picha ya mtu alikuwa anaiangalia. Na huyu mtu ni nani? Ni yule mtu ambaye alikuwa amemtorosha kwa sababu akili zake hazikuwa nzuri, hakuweza kuwaza matatizo ya familia yake, na haya ndiyo malipo yake. Inatakiwa tujifunze kutokana na haya maisha. Basi baada ya hapo tunarudi huku sasa, tunamkuta ndugu yetu Kelvin alikuwa amelala kwa muda mrefu sana, usiku mzima alikuwa amelala kwenye kochi, na leo sebuleni amelala peke yake. Huyu hatakiwi kulala karibu na Loveness. Basi baada ya kulala simu yake ikawa inaita. Kelvin simu yake ilipoita akaipokea, kisha akaulizwa swali, unajisikiaje kuwa huru na kuwa nje sasa? Kelvin akajibu, unasema? Na kuuliza tena, unajisikiaje kuwa huru? Kelvin akauliza, wewe ni nani? Na kwa nini unanipigia simu unaniambia hivyo? Basi Kelvin wakati anaendelea kuongea, huyu bibie, kwanza tujiulize namba ya Kelvin ameitoa wapi na kwa nini anamwambia Kelvin hivyo? Ngoja tuone mwisho wake wapi. Basi Kelvin baada ya kuulizwa yale maswali akamwambia yule bibie, akamwambia sawa, nitakutumia address kisha utajua mimi ni nani. Mara simu ikawa imekatwa na yule bibie kule akasikia mlango unaingia, kuna mtu anaufungua. Basi baada ya hapo akawa amekata simu na Kelvin amebaki nje ya panda, lakini ameshaambiwa kwamba atatumiwa address ili aweze kujua ni nani. Basi huku sasa tukija tunamkuta ndugu yetu Dennis tayari alikuwa ameshasanuka na kuweza kuona, he, wewe vipi, mbona umeniona mimi tu umeweza kukata simu? Tatizo ni nini na shida ni nini? Bibi akamwambia, kwani kuna shida? Simu zako za siri unazozipokea na kukata ulishai kunishirikisha hata moja na nilishai kukuuliza? Dennis ana wivu, inaonekana alimtenda huyu dada, kisha sasa anaanza kumpenda tena. Basi bibi akamwambia, kila kitu unachokifanya nakielewa, kwa hiyo kuwa na amani, wala hata usijali. Cheki umebadilisha sura, lakini hakuna kitu ambacho kiko serious. Basi tukija na huku tena, yule amefumaniwa, na huku tena tunamkuta Kevin yupo na Loveness, anamwambia umelalaje? Loveness akamwambia salama, na Kevin akamwambia ehe, vipi umelalaje? Loveness alimuuliza Kevin. Kevin akamwambia nalalaje salama wakati wewe uko mbali, nimekumisi sana. Hey, jamani unanimisi wakati tu wote tumelala nyumba moja. Mara aliposikia hivyo tu Kendi akawa ametokea akasema, ehe, watu wanaoficha mahusiano yao matendo yanakuja kuwaumbua, kwa hiyo kuweni makini. Loveness akasema da Kendi. Kendi akamwambia nitaficha simwambii mtu. Na Kevi akamuuliza unakwenda wapi? Kendi akajibu ushachelewa, hata kama unahitaji kuimarisha usalama wangu. Basi tukija huku sasa, bibi akamwambia siri ipo kwa kila mtu na kila mfupa huo unafichwa katika kabati la mtu. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye hana siri. Hata wewe una siri na mimi nina siri, na ndio maana kila mtu anaitwa binadamu. Ili uitwe binadamu lazima uwe na kitu chako cha siri, siri ambayo itakufanya uweze kufika mahali ambapo unapapenda, kama wewe ulivyokuwa na siri na Tina. Bibi akaondoka. Dennis akabaki anatoatoa macho na kuanza kusema, kwani ina maana ameshajua mimi na Tina? Basi huku sasa bibi alipoondoka nyumbani tu akawa amefika huku barabarani. Hapa akawa anapishana na bodaboda. Basi yule bodaboda akawa ameweza kama anataka kumuibia hivi mkoba. Huyu jamaa akaja akamuokoa na kumvuta pembeni, kisha akamwambia, dada, uwe makini, lakini huyu mtu kama tunamjua, huyu ni yule jamaa aliyekuwa na Kevi kule jela na walitoka wote siku moja. Hao wote waliruhusiwa kutoka. Leo amekuja amemsaidia dada yake Kelvin bila kujua. Basi Kendi akamwambia sawa, nilikuwa nimechanganyikiwa tu kidogo. Akamuaga kisha akaondoka. Wakati Kendi anaondoka, jamaa akawa anasema, oh, ni mrembo, amemtamani dada ya rafiki yake, na ikiwezekana ikawa hawa, inawezekana ikawa ni ndugu. Basi tuache kule tuje huku sasa. Basi baada ya kufika huku sasa, Huyu dada akawa anaingia ndani moja kwa moja na kisha akamuona Kelvin na kumwambia samahani kwa kukuchelewesha. Kelvin akawa anashangaa, ni wewe? Basi Lati ana mpango gani na Kelvin? Hapa kuna maswali kama manne hivi. Je, anampenda kimapenzi Kelvin? Anahitaji agawane mali sawa na Kelvin? Anahitaji amkomeshe Kelvin? Au anahitaji nini? Tukutane katika episodi inayofuata na tutakupa nini ambacho kinaendelea. Basi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usiache kubonyeza alama ya kengele wakati una subscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Tunaomba sana support yako. Asante. Hii movie, full movie unakwenda kuipata katika TV na channel ya YouTube ya Donta. Asante.